Leo tumekuja kwenye mahakama ya hakimu mkazi Arusha kwa ajili ya mwendelezo wa shauri PI namba 11 la mwaka 2022 linalowahusu wakazi 27 kutoka tarafa ya Loliondo kwenye wilaya ya Ngorongoro ambao wanashtakiwa hapa mahakamani kwa mashtaka mawili. Moja ni shtaka la kula njama ya kufanya mauaji na shtaka la pili ni shtaka la mauaji. Kwa hiyo leo shauri lilikuwa linakuja kwa ajili ya kupata mahakama iweze kutoa uamuzi mdogo kutokana na hoja ambazo tulizitoa mara ya mwisho tulipokuja mahakamani, na hoja hizo zilikuwa ni kuhusu muunganiko wa hayo mashtaka mawili kwenye hati moja ya mashtaka, kwa sababu ilikuwa ni maoni yetu kwamba mashtaka yale mawili hayapaswi kuwepo katika hati moja ya mashtaka. Shtaka la kula njama na shtaka la mauaji ni mashtaka ambayo yanajitegemea kwa sababu mahakama zinazosikiliza mashtaka hayo ni mahakama mbili tofauti. Sasa leo tulikuwa tumekuja kwa ajili ya uamuzi mdogo, lakini bahati mbaya hakimu ambaye anasikiliza shauri hili, Mheshimiwa Harriet Mhenga, amepata dharura na hakuwepo mahakamani. Kwa hiyo shauri lilipelekwa mbele ya Mheshimiwa Fadhili Mbelwa ambaye ni hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Na tulipokuwa mahakamani, upande wa jamhuri walikuja na hoja kwamba wanaomba shauri liahirishwe kwa sababu hakimu hayupo anayesikiliza shauri hilo. Lakini licha ya hoja hiyo, yalijitokeza masuala mengine kadhaa ambapo mawakili wa upande wa utetezi waliweza kuyaeleza mahakamani, ikiwepo swala la hali za watuhumiwa, walikuwepo wengine ambao ni wagonjwa. Na katika yale yaliyojiri ni pamoja na kwamba jamhuri leo imeweza kufuta mashtaka yote mawili kwa watuhumiwa watatu. Kwa hiyo katika ile orodha ya watuhumiwa 27, watuhumiwa watatu leo wameachiwa huru baada ya jamhuri kutokuwa tena na nia ya kuendelea na mashtaka hayo dhidi yao. Kwa hiyo shauri limeahirishwa mpaka tarehe 5 mwezi wa 8, ambapo kama itampendeza Mwenyezi Mungu hakimu akawepo na kila kitu kikawa sawa, basi watarajia kupata uamuzi mdogo kwa zile hoja ambazo tulizitoa mahakamani kwa siku zilizopita. Kwa hiyo hayo kwa kifupi ndio yaliyojiri mahakamani leo. Mwenye mamlaka ya kuleta mashtaka ya jinai mahakamani ni mkurugenzi wa mashtaka, na kisheria chini ya kifungu cha 91 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, ana uwezo wa kuyafuta mashtaka kwa mtuhumiwa yoyote wakati wowote ule, isipokuwa tu kabla ya hukumu ya kesi husika haijatolewa. Kwa hiyo sababu anazijua mwenyewe, kwa sababu sheria haijamtaka kueleza sababu. Yeye anachotakiwa tu kufanya ni kuja kutoa nia yake mahakamani kwamba hana nia tena ya kuendelea na mashtaka dhidi ya hao watu ambao alikuwa anawashtaki hapo awali. Kwa hiyo hichi ndicho kilichofanyika leo, kwamba ametumia mamlaka yake ya kisheria kuweza kufuta hayo mashtaka. Alikosea kuwashtaki mwanzoni ama hakukosea, hilo ni swala jingine ambalo pengine hapa sio mahala pake. Sisi kama timu ya utetezi ndio maana tuko mahakamani, tunaamini kabisa kwamba wateja wetu hawa hawana hatia yoyote, na kwa mujibu wa katiba ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b, mtu yoyote anahesabika hana hatia mpaka pale atakapotiwa hatiani. Lakini hoja yetu ni kwamba taratibu ambazo zimetumika kwa ajili ya kuwaleta mahakamani hazikufuatwa, na kwa sababu masuala haya yanazungumzika mahakamani, tutazungumza mahakamani katika hatua zingine. Na kifupi tu ni kwamba kwa faida ya jamii ijue kwamba tumeshafungua maombi madogo Mahakama Kuu ya Tanzania ili iweze kuangalia uhalali wa haya mashtaka ambayo yanawakabili wateja wetu, na kwa sababu Mahakama Kuu ina mamlaka hayo, ikiridhika na hoja zetu inaweza ikafuta mashtaka hayo kwa wateja wetu wote na hatimaye wakaachiwa huru. Kwa hiyo hatua ambayo tumechukua leo, licha ya kwamba tumekuja mahakamani kwenye mahakama ya hakimu mkazi Arusha, lakini jamii ijue kwamba kuna hatua tumezichukua kama timu ya utetezi kwa kupeleka maombi madogo ya jinai Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Arusha, ili mahakama hiyo iweze kuingilia kati na kuona uhalali wa haya mashtaka. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba huko Mahakama Kuu haki itatendeka na pengine wanaweza akaachiwa huru kwa mujibu wa sheria.
Shauri leo lilikuwa linakuja kwa ajili ya kuendelea kutoa uamuzi, lakini hakimu hayupo. Lakini sisi kwa upande wa utetezi, hoja yetu imekuwa toka mwanzo ni kwamba shauri hili linawakabili watu wengi ambao ni watu 27, na watu hawa wamewekwa ndani kwa muda mrefu sasa, na wana familia, wana ndugu, wana marafiki, wana watu hawa wa karibu, ambao watu hawa pia ni viongozi. Kwa kama viongozi wanakuwa wanakaa ndani muda mrefu bila kusikilizwa haki zao za msingi, inakuwa sio jambo ambalo ni sahihi. Kwa hiyo tumemwambia hakimu na upande wa serikali wamekubali kwamba wanapaswa kufanya upelelezi kwa wakati.
Na kimsingi na sisi ni ombi letu kubwa sana kwa serikali kwamba kesi hii ni ya mauaji ambayo inakaa muda mrefu zaidi, kwa hiyo ni vizuri upelelezi ukakamilika kwa wakati ili mwisho wa siku ambao wametenda hili kosa wakachukuliwa hatua na wasiotenda wakaachiwa. Kumweka ndani mtu ambaye hana kosa kwa muda mrefu, huu muda huwezi ukamfidia. Kwa hiyo ni muhimu sana upelelezi kufanyika kwa wakati. Kwa hiyo sisi ni ombi letu hiyo, na tunaiomba mamlaka hizi zifanye hilo jambo kwa wakati. Na upande wa serikali wanasema wanalifanya, lakini tunasisitiza kwamba wafanye upelelezi kwa wakati ili mwisho wa siku hao watu waweze kupata haki zao za msingi, haki zao za afya, haki zao za elimu, haki zao za kuishi kwa usalama, lakini kukaa na ndugu zao na kupata matibabu ya aina mbalimbali kwa wale ambao wanakabiliwa na hayo matatizo mbalimbali. Lakini mshtakiwa mwisho ambaye aliachiwa ni Fred Ledidi ambaye ni msomi wa PhD wa chuo cha Uholanzi. Kwa hiyo na yeye ameachiwa leo na mahakama ya Arusha. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kilitokea leo, na sababu ya kuachiwa ni kwamba jamhuri wamesema hawana nia ya kuendelea na mashtaka yao. Kwa hiyo chini ya kifungu cha 91 wameachiwa, wako huru, na washtakiwa kwa hiyo wanabaki kuwa jumla 24 ambao endelea kushikwa mahakamani, na shauri itakuja tarehe 5 mwezi wa 8 kwa ajili ya kuendelea na huo uamuzi ambao tutategemea utatolewa. Lakini jambo jingine ambalo limetokea mahakamani ni kuhusiana na upelelezi kukamilika kwa wakati. Sisi kwa upande wa utetezi tumedai na kusisitiza kwamba ni vizuri upelelezi ukafanyika kwa wakati ili mwisho wa siku waliotenda kosa wakamatwe, ambao hawajatendewa waachiwe. Na kila washtakiwa wengi sana, kwa hiyo wana changamoto mbalimbali na hivyo wanasababisha na watu wengi sana, kwa hiyo mpaka watu wanashindwa kutosha mahakamani. Kwa upande wa serikali wamesema watalifanya hilo kwa wakati na kuhakikisha kwamba tarehe inayofuata tupate status ya upelelezi ili mwisho wa siku ijulikane mbivu na mbichi juu ya shauri hili. Cha msingi tunashukuru kwa hiyo hatua ndogo ambayo imefikiwa, na tunashukuru kwa hao washtakiwa watatu kuachiwa, kwa sababu sio jambo dogo la kuona kwamba ni dogo tu kulichukulia. Tulichukulia for granted, tunachukua kama ni jambo ambalo ni hatua tumepiga na watu watatu wametoka, sio 27, wamebakia 24. Kwa hiyo tunashukuru kwa serikali kwenye hilo jambo na kuwaomba kwamba kwa wengine ambao wamebakia basi upelelezi ufanyike kwa wakati ili mwisho wa siku hata marehemu aone anatendewa haki.